Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Kama hujasikiliza sehemu ya tatu, ya pili na ya kwanza, tafadhali rudia nyuma hapa kwenye video, utaangalia chapter ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu ya mwendelezo wa kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hilda Newton anatupitisha katika updates ya part 4 kwenye kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Updates kesi ya uhaini part 4, anaendelea wakili wa serikali Mrema. Upande wa jamhuri kulikuwa tunajiuliza jambo moja, DPP yeye ameshajiridhisha kwa mujibu wa taratibu zake kwamba nyaraka hizi zinafaa, ndio akaziwasilisha. Sasa tuoni kama ilikuwa ni busara kama nyaraka haijawasilishwa wewe kuiomba kwa utaratibu kama huu. Hivyo basi principle ambayo inayoambatana na haya ni kwamba the burden of the proof lies to the prosecution. Sasa huwezi kumshauri mkurugenzi wa mashtaka ushahidi gani autumie dhidi yake. Mheshimiwa majaji, mahakama hii imepiga hatua sana, mambo ya ufundi kwamba jambo fulani limekujaje. Tunaikaribisha mahakama hii irejee principle ya oxygen rule. Ikisoma inaonyesha kwamba hakuna shida ambayo inaenda kwenye root of the case ya msingi. Mahakama hapa tunasema oxygen rule, hapo anapewa oxygen, anapewa hiyo oxygen yeye. Alishasema kuwa amechoka kukaa ndani. Sasa kwa kuendelea tunavyoendelea akifanikiwa analotaka ataendelea Kisutu. Sasa yeye avue hiyo hewa kutoka mahakamani ili shauri lile lifike mwisho kwa haraka, avute hewa. Swali linalojiuliza hapa, document ambayo haijakuwa imetajwa na haijasomwa pale kwenye komito court inaweza kutumika hapa juu bila kufuata utaratibu? Hizo adavite hazikusomwa wala hazikutumika. Naomba sasa tena kuirejea mahakama kwa kufahamu mawanda ya kesi ya Michael Maige vs Republic Criminal Appeal namba 222 ukurasa wa 11. Mahakama ya rufaa iliona na kutoa mtizamo kuwa nyaraka ambayo haikutajwa kule chini haiwezi kutumika huku juu. Sasa hata mimi sio wakili, ila Jobu kweli haelewi anachokiongea, anaongea vitu tofauti. Kuitumia wataitumia wao, kwa hiyo hawawezi kuitumia kama haiko kwenye orodha. Ila mtuhumiwa anachokisema yeye ni kwamba nyaraka ambazo zinamhusu zote na zilikuwa sehemu ya kesi wampatie, hata kama hawatazitumia yeye anaweza kuzitumia kujitetea. Hivyo nalo linahitajika wakili wa jameni, ameuliza hapo Hilda Newton. Lissu anaomba nakala, anasema hawana tena, anawaambia kimbieni mkalete, akuweni serious kidogo. Jamaa anaondoka na joho lake hapa, akaweka emoji ya kucheka hapo. Mrema anaanza kusema, Mrema anasema sasa, mheshimiwa jaji, naomba tu kama ndivyo hivyo nimalize hapa. Katunga anasema tumemaliza sisi. Jaji anauliza sasa, mshtakiwa unaweza kuendelea bila hizi kesi za hizi kesi zao kupatia walizoenda kutoa kopi, anaulizwa hapa Tundu Lissu, lakini Tundu Lissu anajibu anasema niko tayari kuendelea, nipo tayari kuendelea zitanikuta mbele ya safari, hakuna shida, mimi acha nianze kupiga nondo, situcheleweshe, lakini zitakapofika nitazisoma hapa hapa na kuzijibia. Anaanza Mheshimiwa Lissu anawashukuru majaji kwa nafasi hii, na mimi najibu haya majibu yao waliotoa kwenye hoja zangu. Nianze na huyu Akatunga na nitaenda kwa mtiririko huu.
Suala la kwanza anasema Katunga ni suala la mamlaka na mahakama ni suala la kisheria. Na leo nikarudia huyu mwenzake jurisdiction sio created by a statute na and it is limited by a statute. Waheshimiwa majaji, hiyo principle kama nilivyosema juzi ilitokea kwenye kesi ya Faldi kwamba jurisdiction is a creature ya sheria. S 262 inasema apelekwe kwenye mahakama ambayo iko mahali atakapokamatiwa. Sasa kama jurisdiction ni suala la kisheria, basi sheria yenyewe ndiyo hii sasa inayoitaja kifungu cha 262 cha CPA. Sasa ukisema Kisutu ina mamlaka ya kusikiliza kesi ya mtu ambaye sheria inasema kwenye mashauri ya ukabidhi mtuhumiwa anapaswa kusomewa mahali anapokamatiwa. Na hapa wasichanganye mambo, wao wanafikiria tuzungumze kesi ya wizi wa kuku. Kwenye mashauriano ya Komitoa mambo ni tofauti kidogo. Hii ni sheria wanayopaswa kuelewa na sio kukariri tu vitu. Hoja ya msingi kwenye mahakama ya ukabidhi, hoja sio umefanyia wapi kosa. Hoja ni msingi, mshtakiwa amekamatiwa wapi. Ni muhimu hawa wenzetu wakaelewa tunazungumzia jambo gani. Wasipoelewa hapa watahangaika sana. Eti Katunga anasema Mbinga hawana tuhuma zake, asingeweza kusomewa huko Mbinga. Sasa mimi namjibu kama Mbinga hawakuwa na tuhuma zangu au kesi zangu, kwa nini walinikamata huko Mbinga? Nauliza hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, walimkamata mtu ambaye hawajui tuhuma zake? Anauliza Tundu Antipas Lissu. Itaendelea pati namba 5. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mwanafamilia yetu wa KOA TV, lakini pia unaweza ukashusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, itakuja kupitia nione una mtazamo gani kuhusu kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ya uhaini. Napitia haraka haraka hapa katika sehemu ya comment section nione watu wana maoni gani kwa kihichi ambacho Hilda Newton ameandika mwendelezo wa kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Wa kwanza anaitwa Thadei Muhabuka anasema nipo bega kwa bega kufuatilia kesi ya uongo hii, lakini Seba anasema sasa mimi najibu kama Mbinga haikuwa na tuhuma zangu au kesi zangu, kwa nini walinikamata huko Mbinga? Lakini Genzi TZ anasema samahani, naomba kuuliza hivi, kwa nini mawakili wa serikali wakisema sisi tumeshindwa ndiyo wanafungwa? Lakini Amani Mlele anasema hahaha, kama tuhuma za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu zilikuwa Dar es Salaam, kwa nini wasingemsubiri arudi Dar es Salaam? Lakini Onesmo George anasema sasa mimi najibu kama Mbinga haikuwa na tuhuma zangu au kesi zangu, kwa nini mlinikamata huko Mbinga? Lakini Mwamba anasema hizi nakala lazima zirudi na madudu. Lakini Anthony Mhembe anasema ngoja uendelee kuwapiga utosini. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoa katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu ni Dee wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara.